Sahihi.
Linafika mpaka Tunduma. Tunduma ile ni jimbo la Sumbawanga, ni jimbo Katoliki la Sumbawanga, na unambaa mto wote Momba kuja huku, lote hilo ni jimbo la Sumbawanga.
Okay. Momba. Mm.
Na kwa kule bondeni misheni ya Zimba ndio alikuwa mmiliki au mwinjilishaji wa eneo lile kwa ujumla wake.
Mm.
Na Zimba ni kati ya makanisa yaliyojengwa muda mrefu, ikiwa ni pamoja na Karema, ikiwa Kirando, ikiwa Kate, Mwazie na Zimba ilikuwa ni kati ya zile misheni za mwanzo kabisa kwa kanisa Katoliki katika mkoa wetu wa Rukwa.
Sahihi kabisa. Mm. Ndio.
Na kanisa Katoliki imetoa mchango mkubwa sana, hasa elimu na afya wakati huu.
Sahihi kabisa.
Wote unaotuona wa umri huu wote tulisoma kwenye kanisa, kwenye shule za kanisa Katoliki za msingi na shule za kati.
Mm. Okay. Naam.
Kulikuwa shule za kati pale Kate Middle School, kulikuwa shule ya kati pale Mwazie, na kule Karema ndio tulikuwa tunasafiri kutoka hapa kwa mguu mpaka Karema kwa ajili ya seminari pale Karema kabla ya kwenda Ujiji, na baadaye Kaengesa mwaka 1956, 57 na 58.
Ndio. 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 Sahihi.
Kwa hiyo kanisa limetoa mchango mkubwa sana kwa suala la elimu na afya siku hizo za mwanzo wa kanisa wa mkoa wetu na wilaya ya Sumbawanga kwa ujumla.
Mm. Mzee, umeona umeongea vizuri kwa sababu kuna mtu niliwahi kumuuliza jambo hili lakini alishindwa kunipa majibu kabisa.
Yeah. Ndiyo,
Kwa hiyo kupitia kipindi hiki naamini wengine pia wataweza kujifunza, lakini pia watapata majibu sahihi kabisa, kwa sababu umejaribu kuelezea kulingana na namna jiografia ya mkoa wetu wa Rukwa ilivyokaa, lakini majimbo yalivyogawanyika na sababu zilizopelekea kugawanyika.
ndiyo, sawa, ndiyo,
Tutoke huko sasa, baada ya kupata hizo wilaya
ndiyo.
ni vipaumbele gani ambavyo naomba unitajie hata vitatu vitano ambavyo mliamua kuvipambania na mpaka sasa hivi vinaishi na vimezalisha vipaumbele vingine kwenye mkoa wa Rukwa?
Ni hasa kwa chakula. Si wakati ule tuliona umuhimu wa kuwa na chakula na kuondoa umaskini wa kutokuwa na chakula.
Mm. Ndio.
Na katika wakati ule siasa ya ujamaa na kujitegemea, tuliona kujitegemea kwa chakula kwa kila familia ni muhimu zaidi kuliko chochote.
Mm. Mm.
Kwanza wananchi wapate chakula, na kwa hiyo zao la mahindi kwa mfano, halikuwepo zao la mahindi kwa kiasi kikubwa mpaka mwaka 1972.
Ndio. Ndio.
Mwaka 1972 kutoka pale ndio tulianza kwa nguvu kabisa kuhimiza kilimo, kutumia mbolea.
Mm. Mm.
Mbolea ilikuwa haijulikani kabisa kabisa kwa mkoa wetu kutumia mbolea. Kwa hiyo ndio miaka ile ya 70, nakumbuka wakati ule mzee Malecela ni waziri wa kilimo, ndio kwa mara ya kwanza zililetwa mbolea kwa ajili ya matumizi ya wananchi, kufunza viongozi wote wa serikali, wa chama wakati huo, kwenda vijijini kufunza wakulima kulima mahindi, kutumia mbolea, kutumia viuatilifu, na mashamba ya bega kwa bega yakaibuka, yakaenezwa, ikawa ndiyo eneo la elimu kwa wananchi wetu wakulima.
Ndio. Mm. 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 Ndio. Mm.
Leo elimu ya wakulima kwa mazao ya mahindi, maharage si kubwa sana kama ilivyokuwa huo.
Mm. Mm. Imeshuka.
Kila mwananchi anaelewa namna nzuri ya kulima na kuvuna, ili mradi akawa na fedha za kununua pembejeo kama angependa kuzalisha vizuri zaidi.
Mm. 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 Sahihi. Kwa miaka hiyo waliokuwa wanazalisha sana chakula na ambao walikuwa ni mfano kabisa wa kuigwa, unaweza ukawakumbuka kwa majina
Kwa mkoa wetu
kwa mkoa wa Rukwa?
ni vijiji.
Okay.
Mashamba haya yaliwekwa ya bega kwa bega, mashamba ya ujamaa yalikuwa ni kwa vijiji.
Mm. Okay.
Kwa hiyo katika mashamba hayo ndiyo mabwana shamba wakuu wa taasisi mbalimbali ndio walikwenda akatoa elimu kwa wananchi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa mfano kijiji hiki cha Ulinji hiki ndicho kilichokuwa mfano, ndicho kilichovuna, ndicho kilichoweka rekodi ya kuvuna gunia 48 kwa hekari.
Ndio.
Ndicho kilichovunja rekodi kijiji cha Ulinji hapa Mlimani, kwamba kwa hekari walivuna wa kutumia pembejeo na elimu.
Kabisa.